Dunia Yetu Leo Jioni.
Asante sana Angela Mdungu kwa taarifa hiyo ya habari. Msikilizaji, tulionayo jioni ya leo ni pamoja na kuwasili mjini Washington rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mkutano na rais wa Marekani Donald Trump. Waziri wa ulinzi wa Israel anatarajiwa kuidhinisha mipango ya operesheni ya kuchukua mji wa Gaza. Na katika michuano ya CHAN Uganda leo wanacheza dhidi ya Afrika Kusini, nayo Algeria watamenyana na Niger. Tutatathmini mechi hizo kwa kina katika matangazo haya. Tuanzie moja kwa moja na taarifa yetu tuliyoipa kipaumbele. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili mjini Washington kwa ajili ya mkutano wake na rais wa Marekani Donald Trump, na amesema kuwa Urusi inapaswa kuvimaliza vita ilivyovianzisha. Mengi zaidi kuhusu juhudi zinazofanywa kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine anaarifu Grace Kabogo.
Zelensky ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba wananchi wa Ukraine wanaipigania ardhi yao na uhuru wao. Aidha, amesema ana matumaini kwamba nguvu yao ya pamoja na Marekani na marafiki wa Ulaya itailazimisha Urusi kushiriki katika amani ya kweli. Zelensky amesema Urusi haipaswi kutuzwa kwa uvamizi wake. Ameyasema hayo baada ya Trump kupendekeza kuwa Zelensky atalazimika kukubali kutorejeshewa rasi ya Crimea ambayo ilinyakuliwa na Urusi mwaka 2014 na kwamba Ukraine haitoruhusiwa kujiunga na jumuiya ya kujihamia NATO ili amani iweze kupatikana. Mazungumzo hayo ambayo yatawashirikisha pia viongozi kadhaa wa Ulaya yanafanyika siku chache baada ya Rais Trump kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska siku ya Ijumaa. Kwa upande wake, Trump ametoa taswira ya mkutano huo ambapo amesema amepata heshima kubwa kuwakaribisha viongozi wa Ulaya. Trump ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa Truth kuwa leo ni siku kubwa katika ikulu ya Marekani, White House, na ni heshima kubwa kwa Marekani. Trump anatarajiwa kukutana kwanza na Zelensky na kisha viongozi wa Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Finland, Umoja wa Ulaya na NATO. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance ambaye alihudhuria mkutano kati ya Trump na Zelensky mwezi Februari na kumalizika bila ya kuwepo maelewano, pia atahudhuria mazungumzo ya leo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema washirika wa Ukraine lazima wahakikishe kwamba kuna amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine. Matamshi hayo ameyatoa leo wakati akisafiri kuelekea Washington kumuunga mkono Zelensky katika mazungumzo magumu na Rais Trump.
We've got to make sure there is peace.
Tunapaswa kuhakikisha kuna amani ya kudumu ya haki, na ndio maana ninasafiri kwenda Washington na viongozi wengine wa Ulaya kulijadili hili ana kwa ana na Rais Trump na Rais Zelensky, kwa sababu ni kwa maslahi ya kila mtu, kwa maslahi ya Uingereza kwamba tuipate haki hii.
In the UK's interests that we get this right.
Starmer na viongozi wengine wa Ulaya wanatafuta kumshawishi Trump kutoshinikiza suluhu ambayo itampa Putin fursa ya kuhalalisha uchokozi wake, lakini pia inahakikisha usalama kwa Marekani kwa kikosi chochote cha kijeshi cha kulinda amani kutoka katika kile kinachoitwa muungano wa hiari. Wakati huo huo, balozi wa Ukraine nchini Ujerumani Oleksiy Makeiev amesisitiza uhitaji wa dharura katika kuhakikisha usalama kwa nchi yake. Akizungumza na kituo cha redio cha Ujerumani cha Deutschlandfunk, Makeiev amesema kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO kiko wazi kwa sababu kinawataka wanachama wa muungano huo wa kijeshi kuliona shambulizi dhidi ya mwanachama mmoja kama shambulizi kwa wote.
Aya, tukiachana na mzozo huo wa Urusi na Ukraine, tuangalie hali ilivyo katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz anatarajiwa kuidhinisha mpango wa operesheni ya kuchukua mji wa Gaza, wakati wapatanishi wa kundi la Hamas huko mjini Cairo wakieleza kupokea pendekezo jipya la usitishaji vita Gaza. Mengi anasimulia Sylvia Mwehozi.
Tovuti ya habari ya Walla nchini Israel imeripoti hii leo kwamba takriban wanajeshi 80,000 watatumwa ili kuuteka mji unaokabiliwa na mapigano kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Mipango hiyo ya mkuu wa majeshi Eyal Zamir itawasilishwa kwa waziri wa ulinzi Israel Katz Siku ya Jumanne. Kwa mujibu wa ripoti zilizonukuu vyanzo vya kijeshi vilivyo na ufahamu wa mipango hiyo, jeshi litazingira na kudhibiti mji wa Gaza ili kuharibu miundombinu iliyobakia ya Hamas pamoja na ishara muhimu zilizosalia za utawala wa kundi hilo. Duru zinasema kwamba maelfu ya Wapalestina wameanza kuyahama makazi yao katika maeneo ya mashariki ya mji wa Gaza kuelekea magharibi na kusini mwa eneo hilo lililosambaratishwa na mapigano, na wengine wanalia hawana pa kukimbilia.
Kuhamishwa tena, tutaenda wapi kwingine? Nyumba zetu zimeharibiwa, riziki zetu zimetoweka, milipuko inatusogelea kila dakika. Tutakwenda wapi? Hakuna mahali penye amani huko Gaza. Kila siku nyumba zinaharibiwa na watu wanauawa. Hakuna pa kwenda, hakuna hata mahema tutakayoweza kutumia tukihamia mahali pengine.
Hayo yakiendelea, wapatanishi wa Hamas huko mjini Cairo wamesema kuwa wamepokea pendekezo jipya la usitishaji vita Gaza, huku waziri mkuu wa Qatar aliye mpatanishi mkuu naye akitajwa kuwapo mjini humo katika juhudi za kusaka makubaliano. Juhudi za wapatanishi Misri na Qatar pamoja na Marekani hadi sasa hazijafanikiwa kupata usitishaji vita wa kudumu katika vita vinavyoendelea ambavyo kwa zaidi ya miezi 22 vimesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Afisa mmoja wa Palestina aliyezungumza na shirika la habari la AFP alisema kwamba pendekezo hilo jipya kutoka kwa wapatanishi ni makubaliano ya mfumo wa kuanzisha mazungumzo ya usitishaji vita wa kudumu, likitaka mapigano yakomeshwe kwa siku 60 na kuachiliwa mateka katika makundi mawili. Afisa huyo alisema kuwa Hamas itafanya mashauriano ya ndani ya uongozi wake na viongozi wa mirengo mingine ya Palestina kupitia pendekezo hilo. Chanzo cha habari kutoka kundi la Islamic Jihad ambalo ni kundi jingine la wanamgambo la Palestina ambalo linapigana upande wa Hamas huko Gaza kimelieleza shirika la AFP kwamba mpango huo unahusisha makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 60 ambapo mateka 10 wa Israel wataachiliwa wakiwa hai pamoja na idadi kadhaa ya mili. Kati ya mateka 251 waliotekwa wakati wa shambulio la Hamas la Oktoba 2023 lililoanzisha vita, 49 bado wanaaminika kuwa hai wakishikiliwa Gaza, wakiwemo 27 ambao jeshi la Israel linasema wamekufa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Naam, tunapatikana pia kupitia internet katika dw.com/Kiswahili. Tupate pia kupitia Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, kote huko tafuta tu DW Kiswahili utatupata. Tuelekee kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata baada ya mpatanishi Qatar kuwasilisha rasimu ya makubaliano ya amani kwa pande mbili za serikali ya Kongo na kundi la M23 kabla ya kuanza kwa mazungumzo ya amani katika siku chache zijazo, hali ya wasiwasi bado inaendelea katika baadhi ya miji na vijiji mashariki mwa taifa hilo. Mapambano makali yalifanyika kati ya AFC M23 na wapiganaji wa Zalendo katika wilaya ya Walikale, wakati ambapo kule Kivu Kusini wakazi wa mji wa Uvira wanaishi kwa hofu. Kutoka Bukavu, Mitima De La Chance ametutumia taarifa hii.
Mapigano ya hivi karibuni yamefanyika leo kati ya AFC M23 na Wazalendo katika vijiji vya Kizuka na Muhuzi wilayani Mwenga kuelekea vijiji vya Muhemba na Tubemba vinavyopakana na wilaya ya Uvira. Mafikiri Masimango ni mwanaharakati wa shirika la raia wa wilaya ya Uvira, anahofia kwamba kwa sasa usalama wa mji huo uko hatarini.
Watu wengi walikimbia kutoka Kizuka, Muuzi na kwenda mungini inaitiwa Tubemba na Kazozo. Sai yali inaendelewa kwa mubaya kwa sababu iko na 20 metre ya Kitoga na Kitoga dera inakuwa mteritwari ya Uvira sheferia ya Bafuliru. Ile inaita boga kwa sababu tunaona kwamba wanashindwa kuheshimia Doha.
Mapigano mengine kati ya AFC M23 na Wazalendo yalitokea katika kijiji cha Kaliki katika eneo la Waloa-Yungu, Kivu Kaskazini. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa AFC M23 walipewa rasimu ya makubaliano ya amani jana Jumapili kabla ya kuanza kwa mazungumzo ya amani katika siku chache zijazo. Habari hii imetangazwa na afisa wa Qatar, nchi mojawapo wasimamizi wa mazungumzo hayo. Afisa huyo amesema Qatar kwa sasa inaandaa kikao kikubwa huko Doha kinacholenga kufuatilia utekelezaji wa tamko la kanuni lililosainiwa mnamo mwezi Julai kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 ili kukamilisha makubaliano ya amani. Qatar imesisitiza kuendelea katika mawasiliano na washirika wake wanaoaminika hasa Umoja wa Afrika na Marekani. AFC M23 imetishia kutorejea kwenye mazungumzo hayo mjini Doha Kabla ya kuachiliwa kwa wanachama wake yapata 700 waliozuiliwa. Utawala wa Kinshasa umesema kesi hizo zitachunguzwa moja kwa moja. Akiongea na wanahabari mjini Bukavu mwishoni mwa juma, gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC M23 Patrick Busu Bwangwi ametangaza kwamba hivi karibuni atataja serikali yake mpya na ameshotea kidole cha lawama Kinshasa kukwamisha mazungumzo ya Doha. Kwa sasa mazungumzo yamesimama kwa sababu hatua za kujenga imani tulizoomba kutoka kwa serikali ya Kinshasa hazijazingatiwa. Tunachokiona ni kwamba imani mbaya iko upande wa serikali ya Kinshasa. Tuko tayari, mara tu watakapotushambulia tutajibu. Haya yakijiri, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeahidi kulivalia njuga suala la usalama katika eneo la mashariki mwa Kongo kwa kulinda wakazi wa miji ya Beni na Lubero dhidi ya mashambulizi ya waasi wa ADF. Jumapili, watu 9 walipoteza maisha katika shambulizi lililotajwa kufanywa na ADF katika eneo la Oicha katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Aya, wakati matayarisho ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania ikiendelea, tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC imesema kura ya mapema itafanyika kama ilivyo kwenye sheria ya tume hiyo licha ya chama kikuu cha upinzani ACT Wazalendo kupinga. Mwandishi wetu kutoka Zanzibar Salma Said ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji George Joseph Kazi amesisitiza hilo alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu ratiba ya uchaguzi mkuu upande wa Zanzibar. Alifahamisha kuwa kura ipo kisheria na kwamba itakuwa Oktoba 28 ikifuatiwa na siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 29 ambapo Watanzania wote waliojiandikisha kupiga kura, huku akiainisha watakaohusika na kura mapema.
Upigaji wa kura mapema utafanyika siku ya Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka 2025, siku moja kabla ya upigaji wa kura pamoja. Tutawajumuisha watendaji wanaosimamia majukumu ya uchaguzi siku ya uchaguzi. Watendaji hao ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi ya ulinzi na usalama siku ya uchaguzi.
Jaji Kazi amesema uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa urais, uwakilishi na udiwani itaanza wiki ijayo Agosti 28 hadi Septemba 10, 2025 saa 10 jioni. Chama cha ACT Wazalendo kinapinga kura ya mapema ambayo inawahusisha askari kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, ikituhumu kuwa ni mbinu ya kufanya udanganyifu katika zoezi hilo. Msemaji wa chama hicho Salim Bimani anasema kura ya mapema ilisababisha maafa makubwa mwaka 2020.
Uchaguzi wa 2020 ulisababisha mauaji ya watu 21 na kuacha vizuka na kuacha mayatima na kuacha walemavu. Kura ya mapema haina mantiki.
Mmoja kati ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Saidi Sulemani anaeleza hofu yake.
Kura ya mapema imeleta hofu miongoni mwa wadau wa haki za binadamu hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na hii ni kutokana na uzoefu wa kura ya mapema iliyopigwa kwa mara ya mwanzo mwaka 2020. Kuna hofu kuamini kama kweli kutakuwa na uchaguzi wa huru na wa haki wa mwaka huu hapa Zanzibar.
Kwa mujibu wa utafiti wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu iliyochapishwa kwenye mtandao, kuna watu wasiopungua 14 waliofariki na 55 kujeruhiwa kati ya Oktoba 26 na 30, 2020. Salma Said, DW, Zanzibar.
Naam, na sasa tuimulike michuano ya CHAN 2024 inayoendelea huko Afrika Mashariki, na hii leo kuna mechi mbili zinapigwa. Uganda wako dimbani katika mchezo muhimu dhidi ya Afrika Kusini, nayo Algeria watamenyana na Niger. Mechi hizi za kundi C zinachezwa Kampala na zitaamua ni timu ipi itasonga mbele katika hatua ya robo fainali. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Amri Masare, mwanamichezo aliyoko Tanzania, na kwanza nilimuuliza ipi tathmini yake juu ya mechi hizi za leo. Tusikilize.
Tumaini langu ni kuendelea kuona kwanza timu za Afrika Mashariki zote zinakwenda robo fainali. Kenya na Tanzania tayari wamekwisha tangulia. Sasa kazi iliyobaki ni kwa Uganda. Kwa mujibu wa msimamo, ukimtazama Uganda nafasi yake si haba na alama 6, anahitaji kupata ushindi kwa sababu ukimtazama Algeria na alama 5, Afrika Kusini naye pia na alama 5, hivyo analazimika kileo panga pangua kwa vyovyote vile kuona kwamba anamfunga Afrika Kusini katika mchezo huu ili aweze kuungana na Tanzania na Kenya katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo Uzuri ni kwamba akiwa anacheza nyumbani katika dimba la Mandela pale, hii kwanza ana mshabiki wa 12 ambaye ni ana mchezaji wa 12 ambaye ni mshabiki, lakini pili ni uwanja ambaye amezoea kutumia mara kwa mara.
Uganda kama mwenyeji mwenza wa michuano hii bila shaka itatamani kufuata nyayo za Kenya na Tanzania. Je, wamejipanga vipi kutimiza hili ikizingatiwa kuwa kuna shinikizo kubwa, Amri?
Naona kama Uganda naweza kwenda kwa sababu ubora ni uzuri ni kwamba Afrika Kusini wameleta wachezaji ambao wanatengeneza timu na walisema tangu awali kwamba wamepumzisha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao katika AFCON ambao ni wazawa pia wangeweza kuja nao wakiwa na dhamira kutengeneza timu. Uganda wanapigana kama wenyeji kuona kwamba wanatunza heshima, kwa hiyo hawatungi hapa, hawatengenezi timu bali wanasaka ushindi. Naamini mchezo leo bila shaka Uganda anakwenda kuungana na Tanzania na Kenya katika hatua robo fainali.
Hapo hapo kwa wenyeji Amri, Tanzania dhidi ya Morocco, Kenya na Madagascar.
Ndio
Je, yapo matumaini kwa mataifa haya kulibakisha kombe? Wacheze vipi karata zao, Amri?
Kenya dhidi ya Madagascar, naona kapata mchekea kidogo, kwa sababu nimeona Madagascar akiwa dimba la Benjamin Mkapa katika kundi B akicheza na Tanzania, akicheza na Mauritania, akicheza na Burkina Faso. Amepenya kwa dakika za mwisho tu, takumbuka hakuanza vizuri, alianza chini, ingawa timu yao si mbaya sana. Shughuli anayo Tanzania kwa sababu anacheza na Morocco. Morocco tumemuona katika kundi A, kundi ambalo lilitaja tangu awali, ratiba inapangwa kwamba ni kundi la kifo. Kwa hiyo Tanzania ana kazi, lakini kwa sababu tu yuko nyumbani, hii inaweza ikawa ile ari, zile motisha zinatolewa na viongozi wa serikali. Kama Tanzania kuna goli la mama Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa anatoa fedha kila goli, lakini wizara ya michezo kadhalika, wadau wamekuwa wakitoa fedha na inaibiwa milioni 100 kama wataweza kuvuka robo fainali. Lakini kwa Kenya, William Ruto pia amekuwa anatoa fedha, kwa hiyo ina motisha kubwa hii, naamini wanaweza kuvuka robo fainali.
Nam ni Amri Masare, mwanamichezo aliyoko Tanzania, akitoa tathmini yake kuhusu michezo hiyo ya leo, Uganda na dhidi ya Afrika Kusini pamoja na Algeria ambayo itamenyana na Niger. Haya, Saumu Njama, tueleze yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Kigoda kinani?
Pole, pambana na hali yako, lakini nikuulize tu hapa katika mechi za leo, labda Amina, unawaza ama ukasema mimi karata yangu naitupa mahali fulani.
Ehe, kwa haraka haraka. Ya kwangu niachie mimi mwenyewe, endelea huko na yale yanayovuma katika mitandao ya kijamii. Saumu, dakika ni chache.
Haya, umewahi kuenda katika ofisi za serikali nchini Kenya, pengine labda kutafuta kitambulisho ama pasipoti? Hali unaiona kwamba pengine inalazimika kwamba usubiri zaidi ya saa kadhaa, siku nzima, ama urauke sana ili uweze kupata huduma. Sasa serikali ya Kenya inakaribia kumaliza programu ya kidijitali itakayowezesha kufuatilia utendaji wa watumishi wote wa umma. Haya ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa Wizara ya Huduma ya Umma Geoffrey Ruku ametangaza akisema kwamba programu hiyo itazinduliwa rasmi mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2025. Lengo kuu la hii programu ni kuboresha ufanisi, uwajibikaji na uwazi katika utoaji wa huduma za serikali. Kwa hiyo watumishi wa umma ambao watakuwa ni watoro ama wanafanya kazi kwa wakati wao, hii programu imewalenga hasa wao. Sasa Wakenya wamemiminika kwenye maoni kuhusiana na kadhia wanazopitia wakati wa kuenda kupata huduma katika ofisi za serikali. Na kuna mmoja hapa anaitwa John Mashari anasema hii itakuwa fiti sana, yani itakuwa sawa, tutaacha kupanga foleni siku nzima. Lakini Debbie Lee anasema hii si mungefanya kutoka wiki iliyopita, wakati nikienda kuchukua kitambulisho, watu hawana haraka kabisa, chai wanakunywa masaa 2, wahudumie watu wengine wawili, then labda baada ya hapo waanze kupanga muda wa kula chakula cha mchana unafikia wapi. Kwa hiyo bila shaka sasa hii programu imelenga kuwapata hawa wote ambao wana tabia kama hizi ambao wanafanya katika ofisi za serikali.
Kwa ufupi, hakuna kazi hapa.
Tuendelee Amina?
Tuendelee, tuendelee.
Haya, pia katika mitandao yetu ya kijamii tumechapisha ripoti ama video inayoangazia kwamba ingawa kisheria ikubaliki, tafiti zinaonyesha kwamba karibu asilimia 70 ya wanafunzi Uganda huchapwa shuleni. Visa vingi.
Haviripotiwi kwa mamlaka lakini mzunguko huu wa kuwatia wanafunzi kiwewe unaulizwa utamalizika lini? Kwa sababu kuna baadhi ya malalamishi ya wazazi kwamba watoto wanatandikwa kisawasawa, mtoto anarudi nyumbani akiwa ana alama.
Na alama,
Jaribu kufikiria, Amina, amekuja mwanao kutoka shuleni ana alama alama kichwani, usoni, unafanyaje?
yani sitaki hata kufikiria hilo jambo.
Ni jaribu kuuliza mtu kama mzazi, mwanawe akifanyiwa kama hivyo unafanyaje kwa mfano? Lakini maoni ni mengi pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia vile nimuhimize mfuatiliaji wetu naye atuandikie mtazamo wake kuhusiana na adhabu ya viboko shuleni na kwa kiasi gani. Lakini Maige Shidonge amesema viboko lazima, ila adhabu itolewe kwa kiwango cha kuonya wala sio kuumiza. Franco Kisanga yeye anasema viboko shuleni ni muhimu, lakini vinapozidi kiwango huwa ni tatizo. Kuna mwingine ameuliza sasa wasichapwe alafu iweje?
Lakini ni hivyo kama alivyosema huyu Maiga Shidonge kwamba adhabu itolewe kwa kiwango, lakini sio nini.
Amina, masomo mengi.